Jambo la pili kuhusu tatizo la ajira kwa vijana kwenye nchi yetu, lakini la tatu nitagusia kuhusu Mbeya. Nitazungumza mambo mawili kuhusu Mbeya, na jambo la mwisho nitazungumza kuhusu msimamo wa chama ambao ulitolewa na mwenyekiti wa wakati huo, Mheshimiwa Freeman Mbowe, na baadaye umekuwa ndio msimamo wa chama hata baada ya kumpata mheshimiwa mwenyekiti wa sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, no reform no election. Ndugu waandishi wa habari, tuna changamoto ya hali ya usalama wa raia kwenye nchi yetu. Utakumbuka tumekuwa na kelele nyingi sana kuhusu watu kutoweka, watu kutekwa, watu kuteswa, watu kutojulikana waliko na hali zao. Na imeripotiwa juzi kiongozi wa chama kupitia baraza la vijana mkoa wa Mwanza kwamba ametekwa na watu wasiojulikana, na imeripotiwa kwamba ametoweka tangu tarehe 14 Februari, siku ya Ijumaa mwaka 2025. Utakumbuka hii inatokana na nini? Hii inatokana na ukweli kwamba kwenye nchi yetu sasa hivi unaweza kuwa una uhuru kwa mujibu wa katiba hii ya Tanzania. Tuna uhuru wa kutoa maoni, lakini hatuna uhuru baada ya kutoa maoni. Vijana wote ambao wameonekana wakitoa maoni, na hasa maoni ambayo hayapendezi mbele ya watawala, wamekuwa hawako salama mara baada ya kutoa maoni. Na nitoe wito kwamba kwenye huo mstari tunaopelekwa tuvuke, kwamba tumeukaribia sana na wenda tutauvuka. Na mimi nitoe wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba visitulazimishe tuvuke mstari ambao huo mstari wa uvumilivu umeshafika ukomo sana. Tukivuka huo mstari, hakuna atakayekuwa na amani kwenye nchi hii. Hakuna atakayekuwa na furaha kwenye nchi hii. Tunatamani kuona kwenye nchi ambayo watu wote wana haki za kuishi, watu wote wana furaha ya kuishi, na Tanzania panakuwa ni mahali salama pa kuishi. Kwa mimi nitoe wito kufuatia kutoweka kwa Amani Mohamed Manengelo, katibu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza. Nitoe wito kwa OCD wa Misungwi, nitoe wito kwa RPC wa mkoa wa Mwanza, nitoe wito kwa IGP, nitoe wito kwa waziri wa mambo ya ndani, na nitoe wito kwa anayefanya kazi ya kuteua hao wote, Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe wito kwamba maisha na uhai wa mtu mmoja unafaa kuwa na thamani kubwa na kulindwa kwa gharama kubwa, kwa gharama yoyote, kwa ajili ya usalama wa nchi. Tazameni mataifa mengine jinsi yanavyojali na kulinda uhai wa mtu. Taifa linaweza kuingia kwenye machafuko ama vita pale mtu mmoja au uhai wa mtu mmoja unapokuwa mashakani. Angalieni kama taifa la Israel na mataifa mengine. Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Na huu uwe ni wito wangu na ni kauli yangu kwamba maisha ya Amani Mohamed Mnengelo, katibu wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Mwanza, kwa vyovyote vile arejeshwe akiwa salama, arejeshwe akiwa hai. Tofauti na hapo, tunapelekwa tuvuke mstari ambao sio kazi yetu, na sisi tusingetamani tuvuke huo mstari. Itakumbukwa tumeimba wimbo, tumepiga kelele, arejeshwe Dionis Kipanya, hajulikani aliko. Tumeimba wimbo, tumepiga kelele, arejeshwe Soka popote alipo, arejeshwe Frank, arejeshwe Jacob Mlai, arejeshwe Chaula. Lakini kumekuwa na ukimya wa vyombo vinavyohusika na usalama kwa kiwango ambacho haya ni matishio ya usalama na kwamba tunaishi chini ya tishio la usalama, jambo ambalo isingefaa Tanzania tuishi chini ya na wanaojihusika kwa mara zote, wanaoonekana kuhusika, wanaohisiwa kuhusika, wanaosemwa kuhusika, pamoja na hili kabila jipya ambalo tumetambulishwa Tanzania linaitwa watu wasiojulikana, watu wasiojulikana wanaomiliki pingu. Na katika akili ya kawaida kwa utamaduni wetu, wanaomiliki pingu kwenye nchi hii ni askari, ni jeshi la polisi ama usalama wa taifa au vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ndio wanaoweza kumiliki pingu na wanaofanya matendo haya ya kusababisha watu kutoweka, watu wanatekwa, ni watu wanaomiliki pingu. Kwa vyote vile tunaweza kujiaminisha na kujielekeza kuamini kwamba ni jeshi la polisi, na ndio maana tumetoa wito kwa jeshi la polisi kutimiza wajibu wao, na kwa hatua hii wasitake tuvuke mstari wa uvumilivu ambao tumefikia. Matatizo tulionayo kwenye nchi yanatosha, Na tusiongezewe matatizo mengine. Kuhusu hilo naomba niishie hapo. Jambo la pili, tuna tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Vijana wamekumbwa na tatizo la ajira. Mtakumbuka tangu mwaka 2015 vijana wanaohitimu vyuo vikuu wamekuwa hawana uhakika wa kupata ajira. Mfano walimu, lakini sio walimu peke yao, hata kada zingine hawana uhakika wa kupata ajira. Swala la ajira limeshakuwa ni tatizo kwenye nchi yetu. Sasa vijana ambao hawapati ajira na serikali, na serikali haiwajibiki kutengeneza mazingira ya vijana kujiajiri, hili tatizo kama serikali haichukui hatua za makusudi za kulitatua hili tatizo, wawe na uhakika kwamba vijana watabeba wajibu wa kujitafutia namna bora ya kuishi kwenye nchi hii. Na namna bora wanayoweza kujitafutia ni kuhakikisha wameondoa hawa viongozi wasiowajibika, viongozi wasiotafuta na kuhakikisha wanaleta maslahi, wanahakikisha ustawi wa wananchi wao. Na hilo linawezekana kwa sababu kwenye halmashauri zetu nchi nzima tuna sheria iliyoweka utaratibu wa 10% ya mapato ya halmashauri yaweze kutumika kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Acha mbali vijana ambao wamehitimu vyuo vikuu hawana ajira na vijana wengine ambao hawajakwenda vyuo lakini wako wanapaswa kutengenezewa mazingira ya kuajiriwa, na sheria ikaweka utaratibu kwamba wanaweza kuajiriwa au wanaweza kupewa fedha, kukopeshwa fedha ili waweze kujiajiri. Lakini kwenye halmashauri zetu watu hawakopeshwi kwa sababu ya kwamba ni vijana. Watu hawakopeshwi kwa sababu wana sifa za kwenda kukopeshwa. Watu wanakopeshwa kwa sababu ya milengo ya kiitikadi. Watu wanakopeshwa kwa sababu ya wana unasaba, wana vinasaba na wale ambao kule halmashauri. Na ndio maana tumepiga kelele, tumewaambia kama wameshindwa kuendesha utaratibu mzuri wa kuwakopesha vijana waweze kujiajiri, kuajiri wameshindwa, fedha ambazo zipo kwa mujibu wa sheria kuajiri vijana wameshindwa, na wakitoa wanatoa kwa milengo na kwa misingi ya kiitikadi. Tumependekeza mara kadhaa kwamba uanzishwe utaratibu mpya kwa ajili ya kumudu au kuwasaidia vijana kwenye nchi na msaada na namna kuwasaidia vijana kusitokane na milengo ya kiitikadi. Ianzishwe utaratibu wa kuwa na benki ya vijana kwenye nchi ili vijana waende kukopa kwenye benki, wasiende halmashauri ambako wanakwenda kulazimishwa wawe ni wenye milengo ya itikadi na wawe na milengo ya itikadi fulani ili waweze kunufaika na hizo fedha. Wito wangu ni kwamba kama imeshindikana kuhakikisha kwamba fedha za halmashauri zinazopatikana 10% ziweze kuwasaidia vijana, basi tutafakari na tufikiri upya kuhusu haya mapato ya halmashauri, kwamba kila halmashauri ikikusanya mapato yake mwisho wa mwezi itenge hiyo 10% ipeleke kwenye benki ya vijana. Kuwe na benki ya vijana, vijana wasiende halmashauri, wakwende kwenye hizo benki wakakopeshwa kwa sifa za ujana wao, kwa sifa kwa maana ya wana miradi ya kuanzisha au wana miradi ya kuendesha, ili waweze kujimudu kiuchumi. Hilo eneo tumeshalizungumza sana, na hili tatizo la vijana wa kutoka kwenye vyuo vikuu, vijana walioko mtaani kutokuwa na ajira, serikali kutokuwajibika kuhakikisha ustawi wao wa kuwatengenezea mazingira ya kujiajiri, hili ni tatizo ambalo ni wito wangu kwa vijana kwamba tuna wajibu wa kuufanya, na huo wajibu tayari umeshatolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhakikisha tunaisaidia nchi yetu iweze kupata mabadiliko, na hayo mabadiliko yatakuja kutuletea nafuu ya maisha kwenye kizazi chetu, kwenye jamii yetu, kwa watoto wetu. Hilo jambo naomba niishie hapo. Jambo la tatu nimesema nizungumze kuhusu Mbeya. Mbeya hasa jimbo la Mbeya mjini kumekuwa na matatizo kadhaa. Tumesikia hivi karibuni watu wanaugua kipindupindu katikati ya jiji la Mbeya, jiji la Mbeya watu wanaugua kipindupindu. Na unajua tafsiri ya kuugua kipindupindu maana yake watu wamekula kinyesi, wamekula mavi. Unajiuliza, katikati ya jiji la Mbeya watu wanawezaje kula mavi? Wanakula kinyesi, wanakula mavi kwa sababu ya utaratibu uliowekwa na viongozi wanao chini ya baraza la madiwani. Utaratibu uliowekwa badala ya wawasaidie wananchi wasiweze kukula vinyesi, wasiweze kula mavi, Wamewatengenezea mazingira ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakula vinyesi kwa urahisi, wanaugua vipindupindu, wanakufa. Wengi wengi tuna taarifa ya waliofariki, tuna taarifa waliolazwa, tuna taarifa waliougua kwa muda mrefu na wengine ambao bado wako kwenye hizo kambi ambazo zinahudumia watu wenye kipindupindu. Sasa inakuwaje katikati ya jiji la Mbeya watu wanaweza kuugua kipindupindu? Wanaugua kipindupindu kwa sababu kuna mrundikano wa takataka katikati ya jiji la Mbeya usio wa kawaida. Katikati ya jiji la Mbeya kuna mrundikano wa takataka. Utaratibu uliowekwa baraza la madiwani wa sasa kuhusu utaratibu wa takataka ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi takataka zinarundikwa majumbani badala ya zikusanywe zipelekwe kwenye vizimba ambavyo kwa wakati wa nyuma ulikuwa ni utaratibu huo. Wananchi kwa sasa wamelazimishwa waweze kukusanya na kurundika takataka majumbani mwao, na wanakwenda kuzitoa hizo takataka mara moja kwa wiki kwenye kila mtaa, jambo ambalo kwa hiyo wiki nzima watu wanaishi na takataka majumbani mwao. Utaratibu mbovu uliowekwa na baraza la madiwani wa jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya, badala ya takataka ziwe zinakusanywa na zinawekwa kwenye vizimba ambavyo vilikuwa vinatumika siku za nyuma, kwa sasa takataka zinakusanywa majumbani, zinakaa wiki nzima majumbani. Ni siku moja tu wananchi wanapata fursa ya kwenda kuzitoa takataka majumbani mwao, wanakwenda kuzirundika mitaani. Halafu huko mitaani ndiko kuna gari zinakuja kubeba hizo taka. Fikiria, wananchi wanakaa na takataka majumbani mwao zaidi ya siku 5. Halafu unataka wasiugue kipindupindu. Wanaachaje kuugua kipindupindu watu ambao takataka wamerundika majumbani mwao? Wanaachaje kuugua kipindupindu wakitoa takataka majumbani mwao wanakwenda kuzirundika mtaani, kwenye upenuni mwa nyumba zao, barabarani wanazirundika takataka? Wanaachaje kuugua kipindupindu? Watu wanaugua kipindupindu kwa sababu ya utaratibu mbovu uliowekwa na baraza la madiwani pamoja na viongozi wote wa halmashauri ya jiji la Mbeya ambao umesababishia tatizo. Na huu mrundikano wa taka, maji taka yamezagazagaa hovyo kabisa huko barabarani, huko mitaani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna miundombinu inayowezesha haya maji taka yawe yana utaratibu mzuri wa kutoka. Lakini vile vile hizi takataka ngumu, badala tutafute namna nzuri watu wasitunze takataka majumbani mwao, kuwe kuna utaratibu mzuri wa maeneo rasmi na vyombo rasmi vinavyoweza kutumika kutunza takataka. Lakini kwa sasa changamoto iliyopo ni kwamba watu wanalazimishwa watunze na wakusanye takataka majumbani mwao, na kwa maana hiyo wanalazimishwa waweze kula vinyesi kupitia nzi wanaokwenda kwenye zile takataka, na kwa hivyo wanaugua kipindupindu. Jambo baya sana, na nyinyi mna mashahidi. Jambo la pili kwenye hapa kwa Mbeya, nimekutana na vijana wengi sana ambao wanalalamika changamoto, hasa hawa vijana wa bajaji. Kuna mgogoro mkubwa sana kuhusu hiki kikundi ambacho kinaitwa kikundi cha madereva bajaji, hawa wanaoendesha bajaji mabarabarani. Kuna changamoto kubwa sana, kuna dhuluma kubwa sana, kuna uonevu mkubwa sana. Kwa taarifa nilizozipata, huwa wanakusanya fedha zao na wamekwisha kudhulumiana. Na kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa vijana hao mbalimbali, wameniambia ukweli mchungu kwamba huwa wanalazimishwa hilo liwe ni kama tawi la Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana huwa mara nyingi, kama sio mara zote, kukiwa na shughuli yoyote ya Chadema au chama kingine chochote, huwa siku hiyo hiyo iliyotangazwa kuwa na shughuli, siku hiyo ama ni mkuu wa wilaya ama ni nani atawaita waende kwake ofisini kwake, kwamba na wenyewe wana kikao siku hiyo. Yote huwa ni kwa ajili ya kuwalazimisha na kuwafanya kwamba wao ni tawi la CCM, ni tawi la serikali. Na wameniambia kwamba wamechoshwa, fedha zao wameanza kudhulumiana. Wameniambia wamechoshwa na kwamba watu ni watu wasemee. Na mimi kama kijana kiongozi wa vijana mkoa wa Mbeya nimeona nije niwasemee kwamba CCM waache kutumia vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji kama matawi yao. Badala yake waeleze kwa nini wawaunge mkono na sio kuwalazimisha kupitia vyama vyao kuwapeleka kwenda kila inapotokea fursa ya kwenda kusikiliza au kwenda kujumuika kwenye maeneo ambayo wanayapenda, wanawaita, wanawapeleka kwenye vikao ambavyo sio lazima. Jambo la mwisho kuhusu Mbeya. Jambo la mwisho. Mnafahamu kuna soko linaitwa soko la Mwanjelwa. Soko ambalo nafikiri kama kumbukumbu ziko sawa lilijengwa kwa fedha za mkopo Na zile fedha halmashauri ilikopa kwa benki ya CRDB, na kama kumbukumbu ziko sawa na kama sikosei, nafikiri lile soko lilijengwa sio chini ya bilioni 13. Na mnakumbuka baada ya kukamilika ujenzi wa soko, mnakumbuka vile vile ulikuja ukaguzi fulani ukabainisha kwamba lile soko lilijengwa chini ya kiwango. Soko lililojengwa kwa bilioni sio chini ya 13, lakini soko ambalo limejengwa kwa fedha za ndani za halmashauri, lakini soko ambalo limejengwa kwa hizo fedha na fedha, kwa taarifa tulizonazo kwamba zile fedha zilikuwa zimekopwa. Sasa nimepita sio mara moja, ni mara kadhaa nimeona kwamba lile soko uzio wake umebomolewa, na baada ya kubomolewa ule uzio nimeona kuna kama ujenzi mwingine unaendelea. Maswali ya kujiuliza, maswali ya kujiuliza. Fedha iliyokopwa kwa ajili ya ujenzi wa lile soko bilioni 13 ilikwisha kulipwa? Na kama bado, bado kiasi gani? Maswali mengine ya kujiuliza, kubomoa kulikotumika kubomoa ule uzio kumetumia gharama kiasi gani? Ujenzi unaoratibiwa kujengwa ni ama vinajengwa vyumba vingine au namna gani? Wamepitisha kwa utaratibu gani? Taarifa gani imetolewa kwa wakazi wa jiji la Mbeya, lakini kwa wakazi wa kata ya Rwanda ambayo ile soko lipo? Ni taarifa gani imetolewa kwamba kuna usanifu huu kwa sababu hii na sababu ile tumeona tufanye hivi? Tunasema hivi kwa sababu hizi zimekuwa ni fursa za kutumia vibaya fedha za umma kwa visingizio vya kujenga miradi, na jambo kama hili lazima lingetolewa taarifa kwa wananchi, wananchi wajue kwamba huu ujenzi umeratibiwa kwa namna gani. Sasa baraza la madiwani kupitia meya wao au mwenyekiti wa halmashauri, sijui kama wametoa taarifa, mimi sina taarifa yoyote kwamba fedha iliyokopwa kwa ajili ya ujenzi wa hilo soko imelipwa yote. Fedha gharama zilizotumika kwa ajili ya kubomoa ni kiasi gani, na tumekusudia kujenga nini, kama ni vibanda, vibanda vingapi, kwa ajili ya nini, imekuwaje, imepitishwa wapi na kadhalika. Lakini huo ujenzi wa hivyo vibanda au huo ujenzi mpya una gharama kiasi gani, hiyo fedha inatoka wapi? Ni muhimu sana, ni muhimu sana kama wana majibu waje watuambie, ili tuwe tuna taarifa za kutosha, kwa sababu fedha zinazotumika kwa vyovyote vile ni fedha za umma, ni kodi za wananchi, na ni muhimu sana, ni muhimu sana hayo maswala yakaangaziwa vizuri. Jambo la mwisho ni kuhusu msimamo wa chama. No reform, no election. Ndugu wa Tanzania wenzangu na vijana wenzangu, ukweli wa Mungu ni kwamba tuna matatizo yote hayo niliyosema na matatizo mengine ambayo sijayasema, kwa sababu ukweli wa Mungu sio kwamba Tanzania hatuna watu, tuna watu zaidi ya milioni 61. Sio kwamba Tanzania hatuna ardhi, tuna ardhi sio chini ya kilomita za mraba 900,000. Sio kwamba Tanzania tumekosa watu au tumekosa ardhi. Kati ya vile vitu vinne ambavyo tulishawahi kuambiwa na aliyekuwa rais wa Tanganyika na baadaye Jamhuri ya Muungano hayati Nyerere kwamba ili taifa liweze kuendelea linahitaji angalau mambo manne. Watu tayari tunao, ardhi tayari tunayo. Ukweli wa Mungu, kati ya yale mambo manne, jambo ambalo hatuna, siasa safi kwenye nchi hii hatuna, uongozi bora kwenye nchi hii hatuna. Sasa tunawezaje kuwa na siasa safi? Lazima kuwe kuna reforms, lazima kuwe kuna mabadiliko yatakayoleta mifumo ya ufanyaji wa siasa safi kwenye nchi yetu. Tunawezaje kuwa na uongozi bora? Ni lazima tukubaliane na tuelewane kwamba viongozi wote wanaoitwa viongozi wa kiserikali wanatokana, msingi wake mkuu ni msingi wa kiuchaguzi. Lazima tuwe na mifumo mizuri ya kuwapata hao viongozi watakaoweza kuja kuwajibika kwa wananchi. Kama hatuna mifumo mizuri ya kuwachagua viongozi, hatuwezi kuwapata viongozi bora, hatuwezi kuwa na uongozi bora. Sasa moja ya eneo muhimu linaloweza kutusaidia tukapata uongozi bora ni kuwa na mfumo mzuri wa uchaguzi. Kutokuwa na mfumo mzuri wa uchaguzi, sheria nzuri za uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, hatuwezi kupata viongozi bora Na kwa hiyo hatuwezi kuwa na uongozi bora. Ukisoma katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ambayo imeanzisha kwenye ibara ya 74, imeanzisha kitu kinachoitwa Tume ya Uchaguzi. Ibara ya 74, ibara zake zote zinaeleza huo muundo wa hiyo tume, zinaeleza majukumu yao, zinaelekeza hao watendakazi wa tume wanapatikanaje. Kwa mujibu wa katiba hii na kwa mujibu wa sheria tulizonazo, ni kwamba mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, wajumbe wa tume wote ni wateule wa rais. Na kwa utamaduni wa nchi yetu, kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 1990, anayekuwa rais wa nchi anakuwa ndiye mwenyekiti wa chama. Kwa lugha nyepesi, kwa mujibu wa katiba hii, watendakazi wote wa tume ya uchaguzi ni watu ambao wanateuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vyovyote vile, lazima watafanya kazi kwa ajili ya kumheshimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka tume huru ya uchaguzi, tume ambayo haitakuwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na chama chake, tume itakayokuwa huru kwa Watanzania wote, kwa vyama vyote. Kura ya mwananchi iwe na nguvu ya kuweza kumwajibisha na kumhoji na kummiliki kiongozi. Kura ya mwananchi iwe na uwezo wa kumweka kiongozi madarakani na mwananchi awe na nguvu ya kumuondoa kiongozi madarakani. Tukiwa na mazingira hayo, mabadiliko hayo, tunaweza kuwa na uchaguzi mzuri. Kama hakuna haya mazingira yatakayowezesha uchaguzi huru na wa haki, hakuna sababu yoyote ya kuelekea kwenye uchaguzi, hakuna sababu yoyote ya kufanya uchaguzi. Na wananchi mnafahamu na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba tumeshafanya chaguzi mara kadhaa kwa sababu ya mifumo mibovu ya hizi tume za uchaguzi, mifumo mibovu kwenye nchi yetu. Kura ya mwananchi haijawahi kuheshimiwa. Kura ya mwananchi haijawahi kuwa ndio sauti ya mwananchi. Kura ya mwananchi haijawahi kuwa ndio umiliki wa mwananchi kwa kiongozi wake. Kura ya mwananchi haijawahi kumpa uhalali wa mwananchi kuweza kumhoji na kumwajibisha kiongozi. Kwa hiyo ili tuweze na kuwa na viongozi wasiowajibika ni kuruhusu viongozi wafanye wanayoyataka, ni kuruhusu kusiwe na uwajibikaji, ni kuruhusu rasilimali za nchi ziweze kufanywa na vyovyote wanavyojisikia, na ndiyo maana tuna haya matatizo yote kwenye nchi yetu. Kwa wito wangu ni kwamba tuna madai ya msingi kwenye nchi yatakayowezesha tuwe na siasa safi na tuwe na uongozi bora, nayo ni mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi itakayotuletea viongozi watakaochaguliwa, viongozi bora watakaotupeleka kuwa na viongozi bora, tutapeleka kwenye uongozi bora, na nchi yetu itastawi, itapata maendeleo. Haiwezi kupata maendeleo kwa mazingira tulionayo kwa sasa. Tatizo la kipindupindu katikati ya jiji la Mbeya, katikati ya jiji, kwamba ningekuwa diwani ningefanyaje? Moja, nisingekubali wananchi wale kinyesi ili waugue kipindupindu. Na namna pekee ya kutokukubali wananchi kula kinyesi ni kuhakikisha kwamba wananchi hawalazimishwi kutunza takataka majumbani mwao. Na namna pekee ya kuhakikisha wananchi hawatunzi takataka majumbani mwao ni kurejesha utaratibu uliokuwepo kabla ya baraza hili la madiwani, kwamba kuwe kuna maguba ya kukusanyia takataka maeneo rasmi kwenye kila mitaa, eneo ambalo magari yanakusomba matakataka yalikuwa yanakwenda kwenye hayo maeneo na sio kurundika mabarabarani wa gari iende kufuata maeneo yale. Ule utaratibu uliondolewa. Kwa jambo ambalo ningelifanya ni kuhakikisha kwamba yale maeneo na yale maguba rasmi yaliyokuwa yanatumika kwa ajili ya kukusanyia takataka yarejeshwe, yawekwe maeneo maalum. Hayo maeneo ndiyo yatengenezewe utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba hakuna changamoto ya taka zikishafikishwa maeneo yale. Kwa hiyo mimi ningekuwa diwani, wajibu wangu wa kwanza kabisa, diwani ni mtendakazi, ni mtumishi wa wananchi, ningehakikisha maslahi au na ustawi wa wananchi unazingatiwa na unalindwa kweli kweli. Jambo la pili, swali la pili. Umeniuliza kuhusu swala la kutekwa, kwamba polisi wamekataa kuhusika na utekaji, na kauli imetolewa na polisi kule Mwanza baada ya kutekwa kijana anaitwa Amani Manengelo. Ukweli wa Mungu ni kwamba polisi hawajawahi kukubali hata siku moja kwamba wamehusika na utekaji. Lakini ni ukweli wa Mungu vile vile kwamba matukio yote ya kutekwa kwenye nchi hii yamekuwa na sura inayoonyesha polisi wanahusika. Kwa sababu mnakumbuka tukio la kutekwa kwa Sativa, mnakumbuka tukio la kutekwa kwa akina Roma, mnakumbuka matukio ya kutekwa kwa akina Mo Dewji, mnakumbuka matukio ya kutekwa na wengine wote ambao wametekwa baadaye.
Tangu kelele za kutekwa zimetokea, kelele wamekuwa wakipelekewa ni polisi, kwa sababu mmekumbuka yule mfanyabiashara wa pale Dar es Salaam Tarimo, wamemkamata. Waliokuwa wanataka kumteka walikuwa na pingu. Nani anaruhusiwa kumiliki pingu kwenye nchi hii? Nani ambaye anaweza kumiliki pingu? Mnakumbuka kutekwa kwa Abduli Nondo. Nani anaweza kuwa na ujasiri wa kwenda kuteka kiongozi wa kitaasisi eneo la stendi? Nani? Na nyewe mnakumbuka wote waliotekwa na kurudi, waliokuwa na wateka wanajihusisha na masuala ya usalama. Kwa hiyo polisi kukataa imekuwa ni kawaida yao. Swali la msingi la kujiuliza, inakuwaje polisi wao ndio wanaweza kushiriki kuzuia wananchi wasiweze kupaza sauti dhidi ya upotevu wa watu, dhidi ya kutoweka kwa watu, dhidi ya kutoka kwa watu? Inakuwaje polisi ndio wanakuwa mstari wa mbele? Inakuwaje polisi hawaoni umuhimu wa raia kuwa huru, raia kuwa salama, kiasi ambacho raia anatoweka, wananchi kupaza sauti wanawekewa kipimo kwamba kama mnapaza sauti msiandamane? Kwa nini? Haya ni maswali ambayo yanatuambia kuna namna uhusika wao humo. Njia ipi itatumika na njia ipi itafaa? Nilisema mwanzo kwamba Watanzania wamekuwa uvumilivu sana, lakini kikombe cha uvumilivu kimekwisha kujaa. Watanzania ule mstari wa kuvuka walikuwa wameukaribia sana, na sasa wamekwisha kuusogelea. Watanzania sasa hivi hawasubiri mtu atekwe mama yake mzazi au atekwe mdogo wake au atekwe baba yake ndio waone umuhimu wa kupaza sauti kwa pamoja. Maadamu tayari tupo kwenye tishio la usalama kama taifa, maadamu kwamba hakuna aliye na uhakika wa usalama, sasa imekuwa ni wito kwa wananchi wote, na wananchi wote wamekwisha kuelewa. Na ndiyo maana hata hizi kejeli kuhusu maisha ya watu yanayotolewa na jeshi la polisi kwamba mtu atoweke, watu wasiweze kupaza sauti, hizi kejeli na zenyewe zitafika mwisho. Hatua gani itafaa? Nimesema mstari ule ambao tulikuwa tumeukaribia sana, tuko karibu kabisa kuuvuka. Kikombe cha uvumilivu ambacho Watanzania wamekwisha kukivumilia sana kimekwisha kujaa. Kilichobakia ni ghadhabu ya wananchi kumwagika. Hofu ya kutekwa kwa wananchi. Hakuna anayependa kutekwa. Kila raia anatamani awe na uhuru, awe na haki, awe na amani kwenye nchi yake. Anatamani aishi kwa furaha, anatamani aishi kwa uhakika kwamba atakitoka nyumbani atarudi nyumbani, akienda kutafuta atarudi nyumbani akiwa na uhakika yuko salama. Kila mwananchi yuko na hofu ya kutekwa. Hofu ya kutekwa peke yake itamaliza tatizo la kutekwa? Nafasi ya chama chetu ni ipi kwenye kumaliza haya matatizo ya utekaji? Ili tumalize matatizo ya kutekwa tekwa wananchi kwenye jamii yetu, ni lazima tuwe na viongozi wanaowajibika. Mtu mmoja akitoweka, isiwe ni sauti ya familia peke yake wanaolia juu ya kutekwa. Mtu mwenye ametoweka ametokea kwenye kitongoji fulani, mwenyekiti wa kitongoji aone amepoteza kura ambayo ingeweza kumweka madarakani. Mwenyekiti wa kijiji au mtaa aone amepoteza kura itakayomweka madarakani. Lakini vile vile diwani aone amepoteza kura, mbunge ameona amepoteza kura, rais ameona amepoteza kura. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu atakuwa anajua kwa kukosa kura moja iliyopotea ninaweza nisipate nafasi ya kuwa kiongozi. Wajibu wa kulinda raia utakuwa ni wajibu wa msingi kwa kiongozi yeyote. Tunawezaje kuwa na viongozi wanaoweza kuwajibika kwa ustawi na usalama wa raia? Ni viongozi watakaopatikana na watakaotokana na watu. Viongozi watakaopatikana watakaotokana na watu ni pale tutakapokuwa na mifumo mizuri ya kiuchaguzi, tupate viongozi bora watakaotuletea mfumo wa uongozi bora. Na hilo linawezekana kupitia nilichokisema, lazima tupiganie mabadiliko. Tukishayapata haya mabadiliko, ndipo tutakapokuwa na Hiyo au matokeo tunayoyataka. Umeniuliza kuhusu mambo ya chama, mambo ya uchaguzi, na umeniuliza kuhusu vile vile kwamba kuna mtu amekata rufaa, amekatia rufaa uamuzi wa baraza kuu. Nafikiri utaratibu wa ukataji rufaa kwenye masuala ya kiuchaguzi, moja, kukata rufaa ni haki ya kikatiba kabisa kwa yule anayedhani hakutendewa haki. Ni haki kabisa. Ni haki kwa nani? Ni kila mtu ana hiyo haki au hana hiyo haki? Aliyekata rufaa yeye ni nani? Ni mgombea au sio mgombea? Kwenye masuala ya kiuchaguzi, kanuni zetu za chama zinaeleza anayekata rufaa ni mgombea asiyeridhika na matokeo. Yeye aliyekata rufaa, kwa taarifa niliyoiona ni kwamba yeye ni mjumbe wa baraza kuu. Yes, ni mjumbe wa baraza kuu, ana haki ya kukata rufaa. Je, ni kweli au ni homa ile ile ya kiuchaguzi ya kutokuridhika na matokeo ya kiuchaguzi au kuna lingine? Maswali ya kujiuliza kuhusu aliyekata rufaa, pamoja na kwamba ni haki yake, kwamba ameitumia vizuri au vibaya, hicho ni kitu kingine. Maswali ya kujiuliza, anakitakia mema chama kiasi gani? Na amekata rufaa, ni kama ameshtaki kwa msajili wa vyama vya siasa. Anataka kitokee nini kwa chama na yeye ni mwanachama na ameshtaki kwa msajili wa vyama vya siasa? Haya maswali ndio yanayoweza kuturejesha kwenye msingi wenyewe sasa, kwamba ni ukweli wa Mungu kwamba kwenye chaguzi kunakuwa kuna watu wawili ama watatu wanashindana, na mara nyingi huwa pande mbili ndizo zenye nguvu katika ushindani, na hata katika uchaguzi wa chama kulikuwa kuna pande mbili zenye nguvu katika ushindani. Sasa je, tunaelewa na kuiishi dhana ya stronger together? Chama kabla ya uchaguzi kilikuja na kauli ya kwamba tunapaswa tuwe imara, lakini tuwe pamoja, tuwe imara pamoja, stronger together. Je, wote wanaifahamu, wanaielewa na wana uwezo wa kuiishi kauli hii? Wito wangu kwa eneo hilo ni kwamba tuna kazi ya kufanya. Chama chetu ambacho ndicho kimebeba ajenda za wananchi wa Tanzania, tuna kazi ya kufanya kuwasaidia wananchi, na namna pekee ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunakuwa stronger together. Haya mambo mengine nafikiri ni muhimu tukajipa muda wa kupona pona taratibu kama tuliugua. Swali la mwisho nimeulizwa kuhusu no reform no election, msimamo wa chama. Wananchi waelewe nini? Wananchi wanapaswa kuelewa kwamba no reform no election ni kutaka kuleta heshima iliyoporwa ya wananchi kuhusu haki na nguvu yao ya kuweza kuchagua na kuwajibisha viongozi. Wananchi ni mashahidi kwamba leo hawana uwezo wa kumwajibisha diwani, hawana uwezo wa kumwajibisha mbunge, hawana uwezo wa kumwajibisha rais. No reform, no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Lengo tupate kwanza mabadiliko yatakayotusaidia wananchi tuweze kunufaika na rasilimali za nchi yetu ambazo Mungu ametubarikia. No reform, no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tufanye uchaguzi chini ya mabadiliko yatakayotusababishia wananchi kuwa na sauti na kuwa na mamlaka ya viongozi na kuwa na mamlaka kwenye nchi yetu, na hii itawezekana tukifanya mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, hakuna siku wananchi watakuwa na sauti. Na tukiishi kwenye jamii ambayo wananchi hawana sauti, kikundi cha watu wachache ndio wenye nguvu na wenye mamlaka ya kuamua kwa niaba ya wengi, haitakaa itokee tukapata maendeleo. Kwa hiyo wananchi wana nafasi kubwa ya kuelewa umuhimu wa kufanya haya mabadiliko, si kwa ajili ya Chadema, ni kwa ajili ya wananchi wenyewe, ili tuweze kuwa na huduma bora za afya, ili tuweze kuwa na huduma bora za elimu, watoto wetu wasome shule nzuri, kusiwe na ubaguzi wa elimu za watoto za watwana na elimu za sisi watoto wa maskini, kusiwe na huduma za afya Za watoto wa maskini na watoto wenye maisha, kuwe na huduma zote zinazoweza yeyote. Ukisikia shule ya serikali, mtoto wa kiongozi wa serikali au anaweza kwenda kusoma. Ukisikia hospitali ya serikali, mtoto wa kiongozi wa serikali au ana uwezo wa kwenda kutibiwa kwenye hospitali. Itawezekana kama tumekuwa na viongozi wanaoweza kuwajibika kwa nchi yao, wanaoweza kuwajibika kwa wananchi, wanaoweza kulinda rasilimali za nchi, wakatumia utajiri ambao Mungu ametupatia ili tuweze kunufaika. Hii inahusu wananchi wenyewe. Chadema tumebeba ajenda yao tu, kwa wananchi watuelewe na watuunge mkono kwenye hili. Asanteni sana na Mungu awabariki.